Kaka Nasibwe, Kaka Platnumz, ni mimi kijana wako Vanny Boy Ray, uliyetamani kila Mtanzania niite chui. Naileta kwako barua ya sauti, hata kama itakufikia katikati ya mazungumzo ya usaliti wa kimapenzi baina yako na Zuhura. Nisikilize tafadhali. Kaka, ni mimi kijana wako Raymond. Unaponiazima sikio lako muda huu, namwomba Mungu akujalie utulivu wa kuyakubali mambo ambayo huwezi kuyabadilisha. Haya si mazungumzo ya mimi kutoa kolabo na rafiki yako wa zamani King Kiba, wala sio ruhusa ya kwenda kupiga show kwenye jukwaa lilokutambulisha la Fiesta. La hasha. Haya ni maombi ya kumaliza kurasa yangu na wewe kwa amani, bila kumpa content Mwijaku kwenye zile interview zake pale Clouds Digital. Dangote, sihitaji nukta ya maamuzi yangu ibebe laana ya nenda yako. Amani ilileta pesa, pesa imeleta vita. Tusifike mwisho wa duara hili bila baraka yako kama mzazi. Itaniumiza bigi. Kwa heri yako isimilikiwe na urafiki wa samaki na maji walioishi pamoja baharini, kisha mmoja akatumika kuwanawisha wengine. Kwa msaada wa maji samaki akapikwa, akaliwa, kisha walaji wakanawa tena maji hayo hayo. Isifike huku bosi. Najua kuondoka kwangu kuna vitetemesha vitabu vyako vya maslahi. Naelewa wahasibu wanakwenda kupata changamoto ya kubalance zile pesa nilizozitengeneza na mlizotaraji. I'm sorry bro. Ila ili nikuwe lazima niende. Kaka, ni ngumu kuanzisha familia ukiwa ndani ya familia. Next Level ni mtoto ninayepaswa kumpa malezi nje ya nyumba yako baba. Niruhusu kwenye huu nafuu. Kuondoka kwangu hakuna uhusiano wowote wa niliyoyaona kwa Makonde, aliyeweza kusimama hata baada ya kila dua mbaya. Wala barua yangu haina maelezo kwamba nataka kuwathibitishia mashabiki kuwa mimi naweza hata nje ya nyinyi bila kuona haya. Ombi langu la kuondoka lipo katikati ya ukweli kuwa naweza kujitegemea, na hofu yangu imeushinda msimamo. Ni hilo tu kaka mkubwa. Vita dhidi ya mvua na jua ni falsafa nyingine kwa matatizo ya kimbiwi zaidi ya kukabiliana nayo kiongozi. Sikosei kukueleza haya kiongozi wangu. Tazama hata utakapofika ukomo wa pumzi yako leo hii, ni Tifa, Nasib, Nilan, Dylan na damu zako zingine zitasimama kama nembo ya kazi yako. Je, sura ya mtoto wangu itasimama wapi kama sehemu ya urithi? Kaa mbele ya kioo bosi. Jitazame kwa majivuni kwa kuweza kumtoa msanii kijijini, kisha kupitia nguvu na muda wako leo hii ana kampuni itakayowainua wanyonge wengine wenye vipaji mjini. Hii siiweke kwenye ule urafiki wa kumlaumu punda kwa shukurani yake ni mateke, kwa sababu siamini ikiwa kumbebesha mizigo ndio wema wetu pekee tuliokuwa nao. Hii ni asante halisi ya kijana uliyemlea na sasa anahitaji kwenda kulea wengine. Asante boss. Naomba lielewe goti langu la kuhitaji niende, na wala usiniweke kwenye kundi la waliokosa utu. Karatasi hii ina maswali yatakaofikirisha ubongo wako, lakini majibu yake ningependa yatoke moyoni na sio kwenye upenyo uliobeba hasira zako. Naomba kuwasilisha. Ni mimi mdogo wako Mnyakyusa, uliyenilea kutokea Tip Top.